Kae tupate neno la Bwana jioni ya leo, na ni heshima yangu kumleta mchungaji Sixbert Kuzenza atuletee neno la Bwana. Msaidieni kumleta mtumishi wa Bwana madhabahuni.
Kama alivyosema Pastor, ninaitwa Sixbert Kuzenza, Mnyamwezi wa Nzega, ninaishi Kahama, ndiko namtumikia Mungu. Kanisa la FPCT Kahama mjini pale Shalom Temple, na natumika kama mchungaji kiongozi, lakini pia nasaidia kama makamu askofu wa jimbo. Wangapi mnanifahamu? Tumewahi kuonana au umewahi kuniona mahali? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Wangapi leo ndo mara ya kwanza? Mungu wangu. Okay. Wangapi hata sasa unioni? Sababu saa nyingine wanapenda kujitania mwenye rangi yangu, mara zingine nikiwa kwenye eneo la giza kidogo unaweza ukapata shida kuniona. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake. Kwanza niwape salamu kutoka kwa mke wangu, anawasalimu sana. Binti yetu Princess anawasalimu sana. Kanisa FPCT Shalom Temple anawasalimu sana. Amen. Kanisani kwangu robo tatu ni Waha, kwa hiyo niko nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Na niombe nitoe shukrani zangu kwa naibu katibu mkuu Pastor David Nkone. Nashukuru sana Pastor kwa heshima hii ambayo umenipa niweze kufika hapa kwa mara ya kwanza hapa Bigabiro kabisa. Tangu nizaliwe kwa mara ya kwanza ndio nimefika hapa. Na niseme kwamba ndani ya miaka hii miwili kwangu mimi naona ni kama neema ya Mungu, kwa sababu mwaka jana nimealikwa Tazengwa, ni eneo la kihistoria kwenye dini yetu. Mwaka huu nimealikwa hapa Bigabiro, ni eneo ambalo lina historia ya dini yetu. Baada ya hapa mwezi wa 6 nimealikwa Pentekoste Tabora pale Yerusalemu, ni eneo ambalo lina historia na dini yetu. Kwangu mimi sio bure, ni Mungu kwa wakati wake. Amen. Kwa hiyo kwangu mimi ni heshima kubwa sana. Nishukuru baraza la wazee na watumishi wote kwa kukubali niweze kufika hapa. Wangeweza kuja wengi ndugu zangu. Hii dini ni tajiri sana ya watu wa Mungu wenye maneno ya Mungu na wanaotumiwa na Mungu kwa viwango. Lakini sasa na mimi kukumbukwa kwangu mimi ni neema ya Mungu. Amen. Nilipita hapa nakumbuka mwaka 2008 ndo nilienda kuhudumu Bitale. Pale Bitale mwaka 2008 nikawepo hapo kwa Pastor Daniel. Na mwaka 2010 na ngapi, 12, 10 na ngapi, nilikuwa pale Katubuka kwa mzee, sintasema vizuri, Ngwamba. Nimetamka vizuri eh? Yeah. Kwa hiyo nilikuwa hapo na nimefurahi sana kuwako Bigabiro katika siku hii. Amen. Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu. Tunakumbuka habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo, si ndio? Kufa, kuzikwa na kufufuka kwake, si ndio watu wa Mungu? Sasa yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu, yule aliyeleta lile tetemeko na kung'oa ule mlango wa kaburi, yule aliyemuinua Yesu kutoka wafu, ikiwa anakaa ndani yenu, Paulo anasema ikiwa anakaa ndani yenu, lazima kuna vitu vitatokea. Mungu apewe sifa. Ikiwa, mshike mkono jirani yako mwambie ikiwa. Yaani kama anakaa ndani yako, kuna vitu vinaenda kutokea. Labda kama hakai ndani yako. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, kuna kitu anaenda kukitenda kwenye maisha yako, na maisha yako hayatabaki kama jinsi yalivyo. Lazima uwe wa pekee.
Halo? Ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yako, lazima uwe wa pekee. Haijalishi umesoma haujasoma, lazima uwe wa pekee. Haleluya. Haijalishi una hela au hauna hela, unajua kuongea au haujui kuongea, lazima uwe wa kipekee. Kuna upekee fulani ambao Mungu ameuweka ndani yako na ataenda kuuchipuza endapo utamruhusu Roho wa Mungu afanye kitu. Mwambie jirani yako, Bwana Yesu na asifiwe sana. Na katika siku hizi tatu ningependa kuongea habari za huyo Roho aliyemfufua Yesu katika wafu ili afanye mambo katika maisha yetu. Kama uko pamoja na mimi, naomba useme amina yenye afya. Haleluya. Na nitagusa kipengele kidogo kwa habari za Roho aliyemfufua Yesu katika wafu. Tunaweza tukaongea kuanzia leo mpaka Yesu amerudi, hatujui ni lini na hatuzimalize. Naomba tu niguse kipengele fulani kidogo kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kwa nini napenda kuongea habari za huyu Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu unayeniona hapa madhabahuni, hapa nilipofika leo, ni matokeo ya kazi yake ndani yangu. Hebu sema, Roho wa Mungu anakaa ndani yangu, na kwa jinsi hiyo maisha yangu hayatakuwa kama jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Una habari Roho wa Mungu alipokuwa juu ya Yesu na ndani ya Yesu Kristo, kutoka Nazareti lilitoka neno jema ambalo limekuja mpaka Bigabiro leo. Una habari unaweza ukatokea hapa Bigabiro na ukatikisa nchi hii ya Tanzania, kwa sababu aliyemo ndani yako ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Si unaona sasa muamini hiyo? Hebu sema amina yenye afya. Haleluya. Sasa niguse kidogo umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Jamani, Bwana asifiwe. Kunena kwa lugha kuko namna mbili. Kuna ile ambayo Biblia inaita kunena kwa lugha kama ishara, ambayo Yesu alisema ishara hii itaambatana na hao waaminio. Akisema hao waaminio, maana yake hakuna ubaguzi, wote watakaoamini watasema kwa lugha mpya. Wangapi wanamwamini Yesu Kristo ndani? Wengine hamwamini. Kuna wakati wako ambao wamwamini Yesu, utakuja hapa sala ya toba, utampa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi. Jamani, wangapi tunamwamini Yesu Kristo? Hicho ni kigezo pekee cha wewe kujazwa Roho na kunena kwa lugha mpya. Lakini pia kuna kunena kwa lugha kama karama, ambayo Paulo asemi karama ya kunena kwa lugha, anasema karama ya aina za lugha. Sasa mimi sitaongea habari ya kunena kwa lugha kama karama, nataka niongee ile ya kunena kwa lugha kama ishara ambayo ni ya wote waaminio. Wapentekoste, Bwana asifiwe. Sisi ndio Wapentekoste na hapo ndipo kwetu, si ndio? Haleluya. Kunena kwa lugha kama ishara. Wengine wanaita kunena kwa lugha wima, vertically. Hii ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu. Hakuna asikiaye. Paulo anasema mtu ananena mambo ya siri katika roho yake. Ile ya kunena kwa lugha kama karama, ile ambayo mnakuta mnaomba wengi pa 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 pa, afu kama kuna mtu amewanyamazisha wote, afu mmoja anapanda kwa kunena kwa lugha, mwingine anainuka anasema sikieni Bwana asema, au huyo huyo anasema sikieni Bwana asema. Panakuwa pametenda kazi karama mbili kwa wakati mmoja, aina za lugha na tafsiri za lugha, ili kanisa lipate kujengwa. Ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu au watu kupitia mtu mwingine. Ndio hiyo ambayo Paulo anasema wanene wawili watatu, basi na wengine watafsiri, ili kanisa likapate kujengwa. Jamani, Bwana asifiwe. Wacha niongee hii ya kunena kwa lugha kama Kama ishara. Marko 16:15 hadi 17. Naomba uende vizuri na mimi, kuna wakati nitaongeza spidi kidogo, naomba ili tuwe tumeenda pamoja. Marko 16:15 hadi 17 inasema hivi: Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi, naomba useme ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, halafu watasema kwa lugha mpya. Amen. Watasema kwa lugha mpya. Naomba tuangalie Wakorinto wa kwanza 14. Wakorinto wa kwanza 14, alafu mstari wake wa 5, wa 12, wa 5, wa 18 na wa 22. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5, 18 na 22. Inasema hivi: nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Mstari wa 18, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Hebu angalia mstari wa 22 pale. Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Jamani, Mungu apewe sifa. Paulo anasema hapa ni kama amegusa vyote viwili kwa wakati mmoja. Anasema nataka nyinyi nyote mnene kwa lugha. Mwambie jirani yako wote ni pamoja na wewe. Mwangalie usoni kabisa, kama anakutisha mwangalie puani, mwambie wote ni pamoja na wewe. Haleluya. Sasa Paulo anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Kuhutubu, Biblia ya Kiingereza inasema to prophesy, kutoa unabii. Sasa anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, kusudi kanisa lipate kujengwa. Anasema nini Paulo hapo? Anasema level ya kwanza, kuna alipokuwa akizungumzia umuhimu wa kunena kwa lugha, kuna sehemu alisema maana yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, si ndio ndugu wa Pentekoste? Hii wala sio ngeni kwetu wa Pentekoste, na wengine ni kama unaona kama anafanya marudio fulani. Naomba tu nifuate vizuri, kwa sababu kazi ya Roho mojawapo pia ni kukukumbusha. Haleluya. Aha. Mojawapo ya mambo muhimu yanayobeba unenaji kwa lugha, Paulo anasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Sasa hapa anaposema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, kwa lugha nyingine anasema nataka ninyi nyote mjijenge nafsi zenu. Anaposema lakini zaidi mpate kuhutubu ili kanisa lipate kujengwa, maana yake ni nini? Anasema unaanzia kwenye kujijenga wewe mwenyewe kwanza, lakini usiishie kwenye kujijenga wewe mwenyewe pekee, ukue kiasi cha kufikia uwezo wa kujenga na wengine pia, kwa sababu huwezi kurukia kujenga wengine wakati wewe mwenyewe haujajengeka. Niweke namna hii, hakuna mwalimu mzuri ambaye hajawahi kuwa mwanafunzi mzuri. Labda niweke namna hii, hakuna Joshua mwenye mafanikio ambaye hakukaa chini ya Musa. Sasa Paulo anasema kuna level ya kwanza, wote mjazwe Roho, mjijenge, muimarike, lakini msiishie tu kunena kwa lugha na kujijenga wenyewe, mpevuke kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kujenga hata kanisa pia. Kama naongea na wewe nisikie amina mahali hapa. Nimesema kama naongea na wewe nisikie amina mahali hapa. Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha. Hajabagua, anasema wote. Ndio ile ambayo Yesu alisema hao waaminio, maana yake wote. Na Paulo anasema hapa nataka nyote mnene kwa lugha, halafu zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yake msiishie tu level moja kunena kwa lugha, fikieni level ambayo mtajijenga, mfurike kiasi cha kutoa mito ambayo itafaidia na wengine pia. Amen.
Mstari wa 22 anasema kwamba hizi lugha ni ishara. Sasa hapo ndipo ambapo alinipa kufikiri kidogo Paulo. Anasema basi hizi lugha ni ishara. Kumbuka Yesu naye alisema kwamba ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, watasema kwa lugha mpya. Paulo anasema hizi lugha jamani, ni ishara. Sasa mimi nikaanza kutafakari, ni ishara halafu tunanena kwa lugha ni ishara halafu kwanza sio kwa wanaoamini, kwa wasioamini. Halafu wakituona tunanena kwa lugha waseme wale wa Pentekoste. Halafu ndipo Roho Mtakatifu alipoanza kufunua ndani yangu umuhimu. Akaniambia namna hii: hakuna ishara yoyote duniani isiyokuwa na maana, isiyokuwa na ujumbe, isiyokuwa na umuhimu na isiyokuwa na matumizi. Ishara zote duniani zina maana, zina ujumbe, zina umuhimu na zina matumizi yake. Kaitwa kwa kesi ya ndoa saa 8 usiku, mchungaji njoo. Jamani, usiku njoo. Ili kunipa msisitizo, ananiambia usipokuja kesho asubuhi litakalotokea nisilaumiwe. Kimoyomoyo nikasema kama unaua si unaua wa kwako, wa kwangu ninaye hapa. Lakini sasa kwa sababu tumeitwa saa 8 usiku nyumbani kwa mtu, nakuta mzee amekaa ameangalia hivi, mama kaangalia hivi, anambia mzee kuna nini? Mama nani, mwambie mchungaji. Mama kuna nini? Hey, kwani baba mimi nimekuita? Sasa nimekuita yeye mwenyewe akwambie. Unarudi tena, mzee kuna nini? Mama nani, muogope Mungu. Sasa unaanza kuhangaika, unaamua sasa kwa sababu tu ya unaanza kuwatafutia mlango. Mama, hebu jaribu kukumbuka, labda kuna wakati labda ulimwangalia mzee kwa jicho fulani sio nzuri. Kuna macho fulani ya kina mama anakuangalia, hakwambii, ila tu wewe mwenyewe utajazia majibu yote pale chini, mistari iliyo wazi. Hajaongea, lakini jicho linakuambia na wewe mwanaume suruali ovyo. Haongei, lakini jicho linaongea. Sasa mzee anaona aibu kumwambia mchungaji aliniangalia hivi. Maana anatamani kunyonga mtoto wa mtu, lakini sababu zina anashindwa kumwambia mchungaji, maana zinamwaibisha kama mtu mzima. Sasa ukishaongea hivyo unamsikia mzee anaunguruma pembeni. Ndio mchungaji mwambie, mweleze. Haleluya. Sisi wote hapa karibia wote humu ndani ni watu wazima. Tulikuwa watoto zamani. Unakumbuka unachezea makopo sebuleni, umekaa na baba na wala baba hana muda na wewe kwa sababu si mko wawili. Ghafla wanaingia wageni. Alafu na wewe hujiongezi. Kuna jicho fulani hivi baba atakuangalia. Ukigonganisha naye tu pa, unajua hapa nikusanye vyangu. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Ukienda benki utakuta kuna alama nyekundu ya duara, sigara imechorwa imewekewa X. Ukiangalia sio pambo lile, maanake anakuambia humu hatuvuti nini. Driver, mimi nimekuja huku naendesha tangia Kahama mpaka hapa kwa sababu, kwa nini nimekuwa salama? Kwa sababu ya kitu kinachoitwa alama za barabarani, sio mapambo. Unashangaa dereva anapunguza mwendo, kuna nini? Kumbe kuna tuta. Kuna nini? Kumbe kuna mteremko mkali. Kuna nini? Kumbe kuna daraja. Njia nzima dereva anasemeshwa. Kila ishara duniani ina maana, ina ujumbe, ina umuhimu na ina matumizi. Kunena kwa lugha kama ishara kuna maana, kuna umuhimu, kuna ujumbe na kuna matumizi. Naomba niongee jambo moja tu katika siku hizi tatu, na siku ya Jumapili tutakuwa na muda wa kumtaka huyu Roho aliyemfufua Yesu katika wafu atushukie. Haleluya! Nasema haleluya. Wangapi unaamini zinaenda kunyesha mvua za Roho mahali hapa? Na umuhimu wa kwanza au faida ya kwanza tunafahamu mno ni kwamba tunaongea na Mungu mambo ya siri. Wakorinto wa kwanza 14:2, 10 na 14. Imeandikwa hivi: maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Mstari wa 14.
Nasema namna hii: maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Naomba useme mambo ya siri. Naomba useme mambo ya siri. Kila mahali kuna siri zao. Kuna siri za nchi, kuna siri za kanisa. Pale kanisani kwetu tukitembelewa na wageni, halafu sasa tunataka kuongea siri, kama vile nini? Kutenga mtu. Hiyo ni siri yetu, tunarudiana sisi kwa sisi. Huwa tunawaambia wageni, wageni wetu tunawapenda, na shemasi waongozi wageni wetu mpaka mahali pazuri mkaongee, wape taratibu za hapa, kamati ya mapokezi, mambo yako tayari, jamani, vigelegele kwa wageni wetu wanapoenda. Yaani hiyo ni lugha tu nzuri ya siasa. Lugha njema ni hii hapa ya moja kwa moja, ondokeni, tuna mambo ya siri hayawahusu. Haleluya. Kuna siri za familia. Ukiona mtoto wako anaenda kuongea ugomvi wa baba na mama kule kwenye vijiwe vya kahawa, kimoyomoyo unasema sina mtoto, nina hasara. Ukiona mshirika anaongea mambo ya kanisani, mambo ya vikao vya kanisani, madhaifu ya mtumishi anayaongea pale barabarani, Mwandiga, tuna hasara. Hata malaika wanamwambia Mungu, huna mtoto. Mwambie jirani yako, mbona umenuna? Inakuhusu nini? Haleluya! Hebu sema mambo ya siri. Watu wazima, watu waliopevuka huwa hawaongei siri zao hovyo hovyo barabarani. Haiwezekani. Ukikuta mshirika yuko anachambua kanisa, anapayuka, wako wapagani kwenye vijiwe vya ujenzi, sijui darasani, sijui kwenye vijiwe vya kahawa, hakuna mtoto hapo. Hamna mtoto hapo. Tunakumbuka watoto wa Nuhu wako kwenye shughuli zao, baba yao akakosea, akanywa pombe, hata Biblia haipendi, akakaa uchi kwa sababu pombe ndivyo inafanyaga hivyo. Mtoto mmoja akaona uchi wa baba yake. Unajua nini? Akaenda kufanya ndio headline ya vichwa vya habari vya magazeti ya udaku ya siku hiyo. Nakwambia, kapiga maji mambo hadharani mubashara. Wanakuja ndugu zake anawaambia, mmemuona mdiki. Wakamwambia, wewe uko timamu kichwani, huyu ni baba yetu, hata kama amekosea ni baba yetu. Wakachukua nguo wakarudi kinyume nyume kufunika aibu ya baba yao. Na Mungu akuangalia kwamba yule mzee aliyakosea akayakoroga akakaa uchi mbele ya watoto. Nuhu alipoamka akalaani huyu mtoto, laana ilimpata kwa sababu hakupaswa kufanya alichokifanya kwa baba yake. Kanisa, tujifunze kutunza heshima za kanisa na viongozi wanaotuongoza. Hata kama kule nje wanasema vibaya, wewe funika aibu ile. Kwenye vikao husika vya ndani ndipo mnaweza kuchambua zile aibu zenu na kuzimaliza na sio kuziongelea barabarani. Nilikuwa nakupa tu kwa matumizi ya ofisi yako. Mwambie jirani yako, amekujuaje? Sema siri. Jamani, semeni siri, mmekasirika? Ambao hawajanuna waseme siri. Mambo ya siri yanaweza kuwa unayoyajua au usiyoyajua, lakini ni siri yako. Yanaweza kuwa unayoyajua au usiyoyajua, lakini ni siri yako. Kwa nini? Kwa nini usiyoyajua? Kwa sababu kuna mambo yanayohusu maisha yako ambayo Mungu angelipenda yafanyike, yatokee kwenye maisha yako, lakini machoni pako yamefichika, ila yanakuhusu, yako sirini. Kwa mfano, nani anajua kuanzia dakika moja kutoka sasa nini kinaenda kutokea kwenye maisha yako? Haujui, lakini yanakuhusu. Roho wa Mungu anayajua.
Sasa ikiwa anakaa ndani yako, atafunua hizo siri kwenye maisha yako. Unanielewa ninachokiongea? Unanielewa ninachokiongea? Atazifunua hizo siri kwenye maisha yako. Kumbuka, ukifikiri unajijua, haujajijua bado kama unavyopaswa kujijua. Nani anakumbuka alipokuwa tumboni mwa mama yake hali ya hewa ilikuwaje? Hamna. Nani anakumbuka ulipozaliwa nini kilitokea? Hamna. Wengine unasimuliwa tu kwamba mwanangu, nilipokuzaa ulinyamaza kimya siku tatu. Siku ya nne kwa juhudi za madaktari na maombi ndipo ulilia kwa mara ya kwanza. Mwanangu, nimekaa na wewe miezi mitatu hospitali. Mwanangu, nilijua umeenda, watu walikata tamaa, lakini mimi nikasema hamna, nikapigana. Mwanangu, mpaka umefika hapa ulipo, umenihangaisha wewe. Unaenda kununua na kanga imeandikwa nani kama mama, unapost na Facebook unaandika nani kama mama, maana hujui. Lakini Roho Mtakatifu anajua. Wacha niweke hii. Roho wa Mungu anakujua kwa 100%. Tangu kabla hujazaliwa, anasema hata kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako nalikujua. Hebu makofi kwa Roho Mtakatifu. Na anasema ulipokuwa tumboni nalikutakasa. Maana yake tayari nilikutenga kwa kazi maalum tangu tumboni, lakini wewe huijui. Roho Mtakatifu anakujua jana kabla hujazaliwa, anakujua ulipozaliwa, anajua ulipo leo, na anajua mpaka siku umekufa. Ramani yote Roho Mtakatifu anayo. Unapoomba katika maombi ya kunena kwa lugha, maana yake ni nini? Roho Mtakatifu anapiga jana, leo na hata kesho yako pia. Hivi naongea na watu mahali hapa? Ninaongea na watu mahali hapa. Sio hilo tu, Roho Mtakatifu anamjua shetani kwa 100%. Anamjua kabla hajaumbwa, anamjua alipokuwa kerubi mwenye kufunika, anamjua tangu uovu ulipoingia ndani yake, alipoanguka akatupwa duniani na mpaka siku anaingia kwenye ziwa la moto. Roho Mtakatifu anajua. Roho Mtakatifu anajua shetani amekusudia nini kwenye maisha yako kwa 100%. Vyote viko wazi. Ramani nzima aliyoichora shetani inayohusu maisha yako ili ya kuharibu, Roho Mtakatifu anaijua. Sasa unapoomba kwa kunena kwa lugha mpya, sio tu kwamba unajiinua wewe mbele za Mungu kwa 100%, lakini pia unampa nafasi Roho Mtakatifu ya kushughulika na mpango wa shetani juu ya maisha yako kwa 100%. Karabasakata. Hebu kama unanielewa sema amina yenye afya. Na ndio maana kuna wakati utasikia mzigo wa kuomba na hujui uombee nini. Unapochapa maombi ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu, unashangaa kuna mtihani unakuja kutokea mbele yako, wengine wanashika vichwa, wewe unapasua kama hakuna jambo ambalo limetokea, na siku umevuka, ukiangalia nyuma hauamini kama ni wewe ndio ulipita pale, kumbe Roho wa Bwana aliandaa njia kwa ajili yako. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, na hiyo ndio fahari tulionao tuliookoka, ambayo dunia inatushangaa. Katika mazingira yote tunapasua kwa amani. Kama uko na mimi sema amina yenye afya. Kama uko na mimi sema amina iliyojaa. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Sio tu kwamba Roho wa Mungu anamjua shetani na wewe kwa 100%. Roho wa Mungu anamjua Mungu kwa 100%. Maana Biblia inasema hivi, hakuna amfahamuye mwanadamu ila roho ya mwanadamu iliyomo ndani yake. Kadhalika hakuna afahamuye mambo ya Mungu ila roho wa Mungu. Anasema yeye anayafahamu yote, naam, hata mafumbo ya Mungu. Ndio maana Paulo akasema kadhalika roho naye kwenye maombi hutusaidia udhaifu wetu. Kwa nini? Kuna staili ambayo Mungu anataka aombwe. Kwa nini? Anataka umuombe ukipita kwenye ramani aliyoiandaa kwenye maisha yako. Mara zingine unahangaika kulenga shabaha, unamimina risasi 100, unajivunia kumimina risasi, kumbe umepiga nje ya shabaha. Kuna maombi mengine ni maombi sahihi, umeyabandika na maandiko, Tena kwa unyenyekevu, wala hujamia makuu, na umeomba kipentekoste kabisa, lakini umetumia siku tatu kulenga nje ya shabaha. Kuna kitu Mungu alitaka uguse kabla hujaenda kwenye hicho. Kuna maombi mazuri na maombi sahihi, lakini sio kwa wakati sahihi. Mtoto wa darasa la tatu siku moja kwenye maombi ya nyumbani, familia yao ilinisimulia, kanaomba usiku, baba naomba trekta. Wakati wa kuomba, jamani, trekta ni dhambi? Sio dhambi, lakini kwa mtoto wa darasa la tatu bado ni maombi sahihi, lakini sio kwa wakati. Maana yeye kwake trekta ni mdoli, lakini kumbe Mungu ameandaa trekta ni kifaa cha ujasiriamali, na akipewa trekta linamuua. Yesu akasema mtu mmoja alilima shamba kubwa sana, akavuna mazao, katangaza tenda, magodauni yakajengwa, akaweka mazao yake mle ndani, halafu akakaa. Maombi yake, e nafsi yangu ule unywe ufurahi. Maana yake ni nini? Kufurahisha nafsi, nipate gari nyingine. Maana yake ni nini kufurahisha nafsi? Nijenge nyumba nyingine. Nilikuwa Kampala masomoni, nikaambiwa habari ya mchungaji mmoja wa kike, ana nyumba tatu Kampala za kwake za kuishi, tatu magorofa, na kila nyumba ina nguo zake, ina mafuta yake na vipodozi vyake na gari lake, na nyumba nyingine ina mafuta yake na wafanyakazi wake. Nyumba tatu. Kwa hiyo akikwambia utanikuta nyumbani, unamuuliza nyumbani ipi? Ya Mgaraganza au Mwanga au Bigabiro? Hivi naongea na watu, na kote ni nyumbani kwake, na utawakuta watu wako busy, wafanyakazi wako bustani, kila kitu. Mama nimemkuta, aliniambia nimkuta nyumbani, ambia samahani sana, yuko nyumbani ile ya Mgaraganza. E nafsi yangu ule unywe ufurahi. Ndio maombi utajiri anayo, niongeze na mradi mwingine. Yesu akasema namna hii, Mungu akamwambia mpumbavu wewe. Kuna maombi mengine ni mazuri, lakini ni upumbavu mbele za Mungu. Unaona mlivyonuna sasa? Kama uko pamoja na mimi sema mhm. Haleluya, watu wa Bigabiro. Kwa nini Yesu alisema ni upumbavu? Akasema usiku wa leo wanaitaka roho yako, hayo yote uliyoyakusanya yatakuwa ya nani? Manake ni hii, unaomba gari wakati usiku unakufa, alafu hiyo gari ifanye nini? Ikupeleke makaburini, alafu irudi kugawanwa. Kumbe maombi sahihi ya tajiri huyu yalikuwa ni haya hapa: Mungu uniepushe na roho ya mauti usiku wa leo, ili akipona mauti ndipo aombe gari. Anaomba gari kabla hajafunga roho ya mauti. Mungu anasema ni upumbavu, unaomba ambacho hakitakusaidia. Sasa ni kwa sababu gani? Kimefichwa. Sasa Roho Mtakatifu huwa anapiga mpaka maeneo hayo ambayo yamefichika unapoomba kwa kunena kwa lugha mpya. Mimi nilifikiri ningepokea amina yenye afya mahali hapa. Haleluya, watu wa Mungu mahali hapa. Imefichwa, yeye anaona kile anachokiwaza, lakini kumbe adui anakusudi nao, ana mtego mbele yake haujui. Mitego yote Roho wa Mungu anaitegua unapoingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha. Anakusaidia udhaifu wako, anayainua mahitaji yako. Wale wanaonifuatilia hebu waseme amina. Unaniruhusu nipige hatua moja mbele? Sasa mambo ya siri haya ambayo unayoyajua usiyoyajua pia yako kwenye makundi kidogo. Yanaweza kuwa majaribu. Kuna nyakati utajikuta umekaa tu na una amani na hakuna aliyekukorofisha, halafu ghafla kuna kahuzuni fulani kanaingia moyoni. Kale kahuzuni kanaambatana na kamzigo kakusikia uombe, halafu hujui uombe nini. Wangapi imeshawatokea hiyo? Yeah. Unashangaa hakuna aliyekukorofisha, hakuna uliyevutana naye, lakini unashangaa tu kuna huzuni fulani imeingia moyoni, halafu unasikia mzigo wa kuomba na hujui uombe nini. Nyakati kama hizo ndizo nyakati za kukandamiza maombi ya kunena kwa lugha. Huwa nawaambia watu kanisani kwangu, jifunze kuwa on, yaani uwe tayari kwa vita wakati wowote.
Hata kama uko ndani ya basi, ukisikia kahuzuni na kamzigo ka aina hiyo, hata kama unaona aibu kuomba na watu wanakusikia, jifanye kama vile umefumba macho, umeegamia, moyoni mwako anza kukandamiza karabose keke rabosaka. Hamna amina. Hebu mpe Yesu makofi yenye afya mahali hapa. Sema mambo ya siri. Sema mambo ya siri. Sema mambo ya siri. Wangapi unataka Roho wa Bwana akushukie wiki hii na aanze kutembea na wewe? Piga kelele kwa Bwana Yesu aliye hai. Kuna wakati umelala usingizi mzuri sana, tena fofofo, alafu ghafla katikati ya usiku wa manane unasikia kama vile mtu amekuamsha, alafu unaamka hujui umeamka kufanya nini. Unaamua kurudi kulala, halafu usingizi hauji. Unajua kila mtu ana staili yake. Mwingine akilala kama anakimbia ndio unakuja, mwingine akilala mwingine akilala namna, yaani kila mmoja unajaribu staili zote, usingizi hauji, unabakia tu. Haisaidii. Ukiona namna hiyo, ni Roho Mtakatifu amekuamsha wewe mpiganaji. Kuna dharura ya kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho, na kwa sababu hujui ni nini, ni wakati wa kukandamiza maombi ya kunena kwa lugha mpya. Wale wanaonielewa hebu waseme amina yenye afya. Pasta mmoja akaamshwa kwa staili hiyo usiku wa manane, akajaribu kurudishia ikagoma. Kwa sababu amejifunza kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, akaamka akaanza kuachilia maombi ya kunena kwa lugha. Karabo sakarab kavuta. Huwa tunafundisha hivi, ukishaomba ukimaliza mshukuru Mungu. Lakini kuna wakati sahihi wa kushukuru na kuna wakati unapaswa kuendelea kuomba. Ukiona unalohitaji umeliombea leo ukamaliza kwa leo, na bado unasikia ndani kuna kale kamzigo, ni taarifa ya Roho Mtakatifu kwamba endelea kukandamiza. Ikifika wakati ukasikia ule mzigo umeondoka na amani imeingia, Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Maana yake ukisikia ule mzigo umeondoka, amani imeingia, ni taarifa ya Roho Mtakatifu kwamba hitaji lako liko sasa mbele ya mzee kwenye meza linashughulikiwa, anza kumshukuru Bwana. Kama naongea na wewe, hebu nisikie amina ya Kipentekoste. Yule mchungaji akavuta, baadaye akasikia amani imeingia moyoni, akamshukuru Mungu akalala. Kesho yake wamishonari wakaingia pale kanisani, wakasema jana usiku tunasafiri majira fulani, ghafla gari ikazima katikati ya barabara, afika ikaseleleka, wakaiweka pembeni, chokonoa chokonoa na wewe, magari mengine yanapita, wala hayawapi msaada, yanapita tu. Mpaka wamekaa karibia masaa mawili, wakakaa tu wanafikiria tunafanya nini. Baada ya masaa mawili, mmoja akapata tu wazo, hebu ngoja nijaribu tena. Alipowasha tu gari ikawaka. Aya, wakaingia. Wameenda kama kilomita 2, wakakuta magari yote yaliyowapita yamesimama, abiria wote wako nje, wanavuja damu, wamekatwa mapanga. Kumbe kuna majambazi walikuwa wameweka mawe barabarani, kila gari inayokuja wanaiteka. Wote waliopita wameibiwa na wamejeruhiwa. Na wale majambazi wakati wanawateka hawa, mchungaji ndipo aliposikia kuamka na hajui ameamka kufanya nini. Alipokandamiza yale maombi, malaika wakazima gari ya wamishonari wale. Walipomaliza kuibiwa wapagani, malaika akaruhusu gari ikawaka, wamishonari wakapita salama. Oh, ya. Hebu sema amina moja yenye afya. Sema mambo ya siri. Hebu sema mambo ya siri. Ninampenda Roho Mtakatifu. Mama mmoja anasonga ugali nyumbani. Ghafla akasikia amani imeondoka. Akaona amani ikiondoka ugali sio zaidi ya hii. Mzee ananiambia kuna kitu. Kaachana na ugali kaingia ndani. Vuta maombi ya kunena kwa lugha kama saa moja. Akasikia amani, akarudi kwenye ugali wake. Nusu saa haijapita mzee karudi nyumbani, mikono nyuma. Nini njoo ndani? Nini njoo ndani? Anamwambia nilipokuwa naenda nimekata kona ya kwanza ya pili, anatokezea uchochoroni, mtoto anajiwe ameachia lile jiwe. Ghafla yule bwana akasikia tu kurekebisha kiatu, jiwe likapita. Lilikuwa linakuja kupasua na kusambaza jicho lake. Ndio wakati mama nyumbani anasikia mzigo wa maombi, na kwa sababu amejifunza kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, Akaachana na ugali, akaingia kwenye maombi, akapangua ile ngome ambayo ilikuwa inataka kuharibu mume wake. Maombi ya kunena kwa lugha. Ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, kuna vitu vitaenda kutokea. Ni pamoja na kushughulika na mambo ya siri yanayohusu maisha yako. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Niliwaambia vijana pale wanaosoma shuleni, ukiwa umeokoka hautafeli mtihani kama umejenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Maana atakupa kitu kinachoitwa akili za wenye haki, uwezo wa kuelewa unachojifunza na kufundishwa, uwezo wa kushika ulichojifunza na kufundishwa, uwezo wa kukumbuka ulichojifunza na kufundishwa, uwezo wa kuelewa nini swali la mtihani linauliza na kujibu kwa usahihi.